Mheshimiwa Cherehani, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi hii sasa ina miaka 6 na inaenda mwaka wa 7, na ahadi zote zinazotolewa na viongozi wetu wa kitaifa si kwamba wanatoa kwa sababu ya hali ilivyo ngumu katika majimbo yetu yaliyo mengi. Sasa ninavyojua ahadi za viongozi wa kitaifa ni sehemu ya maelekezo ya serikali. Na ahadi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hayati marehemu John Kwandikwa aliifuatilia sana, lakini utekelezaji wake mpaka leo haujafanyika. Je, ni nini kauli ya serikali juu ya ahadi hii? Na kwa nini serikali isitafute fedha za ziada kuhakikisha kituo cha afya hiki kinajengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, majibu yanayoashiria ni lini jambo hili litatekelezeka, maana hata kuandikwa alikuwa ameahidiwa. Majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa jimbo la Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, alichoeleza Mheshimiwa mbunge ni kwamba hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nieleze tu bunge lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba moja ya mpango mkubwa wa serikali ambao ulikuwepo awali ni kuhakikisha kwamba zile tarafa zote nchini ambazo hazikuwa na vituo vya afya tulikuwa tunapeleka vituo vya afya, na ndio maana katika mwaka wa fedha huu unaokwenda kuisha serikali imepeleka fedha za ujenzi wa vituo vya afya 233 ikiwemo katika jimbo la Ushetu ambapo tumepeleka fedha awamu ya kwanza fedha za tozo milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ambacho wao wamepeleka katika eneo jingine. Kwa hiyo katika eneo hili ambalo lipo katika ahadi ni baada ya kumaliza huu mkakati ambao tumeuainisha kumaliza tarafa zote nchini, basi na eneo lako tutaliweka katika kipaumbele kuhakikisha hii ahadi haichukui muda mrefu ili tuwasaidie wananchi wa kata ya Ulowa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.